Ikiwa wewe ni mwekezaji, wahitaji uwekeze. Ni wapi wewe ungewekeza ili upate faida? Mradi wa kwanza una sifa zifuatazo, utaufanya kwa miaka 70 au 80 tu. Mradi wa pili una sifa zifuatazo, utaufanya kwa miaka 1000 milele na zaidi. Mradi wa kwanza wafanyika duniani, una watu wengi wengi sana, wawekeza sana juu ya maisha haya kwa juhudi kubwa kubwa sana. Mradi wa pili wafanyika mbinguni, watu ni wachache chache sana, wawekeza sana kwa maisha ya uzima milele. Ni wapi utawekeza, ewe rafiki yangu? Oh, ni hapa unapoishi miaka 70 au 80, lakini usisahau juu ya miaka 1000 milele. Kwa nini usiwekeze kwenye mradi wa mbinguni ambako kuna uzima, uzima ule wa milele? Ajabu, ajabu, mradi wa duniani wawekeza sana, wapata sana, lakini huzuni unapolala mauti, waacha vyote waenda uchi, uchi.
Furaha, furaha, furaha.
Furaha, furaha, mradi wa juu mbinguni, mali utakazopata utakaa nazo milele yote.
Utajenga, utaishi, utakula, utaishi bila mwisho, bila mwisho.
Utajenga, utaishi, utakula, utaishi bila mwisho, kwa furaha milele yote. Kwa maana wenyeji wetu ni huko mbinguni kwake Baba. Tuwekeze duniani sawa, lakini zaidi ni juu mbinguni. Ni wapi utawekeza, ewe rafiki yangu? Oh, ni hapa unapoishi miaka 70 au 80, lakini usisahau juu ya miaka 1000 milele. Kwa nini usiwekeze kwenye mradi wa mbinguni ambako kuna uzima, uzima ule wa milele? Kwa nini usiwekeze kwenye mradi wa mbinguni ambako kuna uzima, uzima ule wa